Vizuri, zimewahi kutoa hata mwanafunzi miongoni mwa 10 bora. Hospitali yetu hii ina huduma zote na inalaza watu 134 kwa siku moja, na imekuwa ya kimataifa sasa kwa sababu humu ndani tayari wapo wagonjwa wa Malawi na Zambia wanaotibiwa katika hospitali yako hii iliyopo hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi nisikuchoshe sana, ninajua mambo yetu unayajua zaidi ya tunavyoyajua sisi, lakini hapa sasa, kwa niaba ya walezi wetu na wana UWATA wenzangu, ninakuomba tu, maana hii taarifa nitakuachia, ninaomba tu ukaribie kwa muda mfupi ulionao utufungulie na kutuzindulia hospitali hii. Hospitali hii ilianza kama kituo cha afya na kituo cha afya kikawa maarufu sana hapa Mbeya, watu wa afya wote wanajua, walikuwa wanakikimbilia. Na hospitali hii tunatibu pia kwa kutumia NHIF, wagonjwa wote wanakuja hapa. Na baada ya hapo tunashukuru serikali yetu tukufu kupitia Wizara ya Afya wameipa hadhi ya kwamba ni hospitali ya wilaya kulingana na jinsi ilivyo. Kwa hiyo watu wa Mwakibete ambao ni kata, tunajua ni miongoni mwa kata chache sana Tanzania ambazo ndani yake kuna hospitali yenye levo ya wilaya, sio kituo cha afya, hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Rais, nisikupotezee muda, hawa wananchi waliopo ni wana UWATA. Hospitali hii wameijenga kwa kuchanga na wametoka mikoa yote Tanzania. Tuna matawi 648. Tuliwaomba waje wawakilishi wawili wawili, na wamefika hapa kutoka mikoa yote Tanzania, na wengine pia ni wananchi wa eneo hili la kata ya Mwakibete na vitongoji vyake. Ninaamini hata wananchi wengine wa Mbeya wapo, na kama unavyoona Chama cha Mapinduzi wapo pale katikati na wao kushuhudia tukio hili. Baada ya kusema haya, ninaomba tu Mheshimiwa Rais nikukaribishe kwa heshima na taadhima na kwa unyenyekevu mkubwa. Kama nilivyokuambia, mimi ni mtumishi wako serikalini katika ofisi yako wewe mwenyewe. Karibu tufungulie hospitali yetu. Karibu sana baba yetu.
Naibu Spika, Mheshimiwa Mkurugenzi anayehusika na hospitali hii ya UWATA, Mheshimiwa Naibu Spika, madaktari waliopo, natambua kuwepo kwa Dr. Ngwale, Dr. Mchenge, kamati ya ulinzi na usalama, waheshimiwa viongozi sana, wananchi wa hapa Mwakibete na wananchi wengine waliotoka mahali mbalimbali Tanzania kwa ajili ya shughuli hii. Mimi nipende kusema kwa dhati, ndugu zangu, nimefurahi sana kufika hapa. Sikutegemea kukuta kitu kikubwa namna hii. Nasema kwa dhati kabisa, sikutegemea kama nitaona kitu kikubwa namna hii. Hongereni sana, hongereni sana. Hili jina la Mwakibete linanikumbusha rafiki yangu mmoja ameshatangulia mbele ya haki. Alikuwa anaitwa Hezron Kapaga Mwakibete. Alikuwa ni mwalimu pale chuo kikuu Chemistry Department, na nilisoma naye kuanzia sekondari mpaka chuo kikuu, na alikuwa ananieleza habari za Mwakibete na jinsi babu yake ndiye alikuwa anaitwa Mwakibete na hapa pakaitwa Mwakibete. Kwa hiyo leo nimekanyaga Mwakibete, ninamkumbuka Dr. Hezron Mwakibete. Lakini niseme kwa dhati, nilivyoingia kwenye hospitali humu nimeona hali ya usafi, nimeona huduma. Kama siku zote zitakuwa hivi, ni hivyo hivyo kila siku, sio kwamba majambo yametengenezwa tengenezwa leo. Basi hongera sana, hongera sana baba. Mungu awatunze sana na awabariki sana kwa huduma kubwa mnayoitoa. Napenda kuhakikishia kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri, serikali inayoiongoza ambayo ni serikali yenu mliiweka madarakani itaendelea kushirikiana na watoa huduma wengine yakiwepo makanisa, misikiti na watu binafsi ambao wanaendelea kutoa huduma nzuri kwa Watanzania, ziwe huduma za elimu, ziwe huduma za afya, kwa sababu haya mambo yote hayawezi yakafanywa na serikali peke yake. Kwa hiyo nawapongeza sana UWATA kwa kubuni mradi huu na kuweza kujenga hospitali hii kubwa sana. Hongereni sana. Niwaombe watoa huduma hizi kama hospitali na UWATA muendelee kutoa huduma bora kwa wananchi. Pili, msiwabague watu kulingana na madhehebu yao, dini zao, kabila zao. Ninyi mradi mgonjwa, hiyo ndiyo qualification iwe ya kuja hapa kutibiwa. Lakini la tatu, mliangalie pia swala la gharama. Sisi Tanzania si wote wenye uwezo wa kulipa.